Wa BUBOrank TV, of course hii ni B Trending ambayo inakuletea kila siku masupastar na tunaweza kupiga nao story mbili tatu. Sasa leo tupo kipande cha Sinza na hapa tumekutana na CHINO. Huyu watu wengi sana wanaweza kumfahamu kupitia video nyingi sana za Marioo. Si mwingine bali ni CHINO na tupo hapa kipande cha dukani kwake. Mambo vipi CHINO?
Poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
CHINO, vitu ambavyo wewe vinakupresent ni mavazi yako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Na kwenye muonekano wewe kitu gani ambacho ndio huwa unazingatia sana?
Kwanza raba, nywele, heleni iwe kubwa na miwani, yani in short kuanzia chini mpaka juu mpaka boxer, yani lazima zingatie kila kitu. Yeah.
Yes, na watu wengi sana tumekufahamu kupitia Marioo. Before Marioo ulikuwepo wapi CHINO?
Before Marioo nilikuwa nafanya kazi na Rich Mavoko, japokuwa nimefanya pia kwa wasanii wengi wengi, ila mwanzo wa wasanii nilianza kufanya na Rich Mavoko, wakafuata wakina Beka, wakina Kayumba, wakina nani, kina Timbulo, wengi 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 wengi, kina Chege, kina nani, wasanii wengi nimefanya nao.
Na kwa nini kwa Marioo ndio umestick sana kuliko kwa wasanii wa hapo nyuma uliowataja?
Marioo ni mtu ambaye alikuwa ananiona nafanya hichi kitu before ya yeye kuwa star, ushanielewa. Kwa hiyo alikuwa pia ananifuatilia, ananipenda. So pia tukapata bahati ya kuonana naye, tulikutana naye kipindi hicho mimi ndo nacheza kwa Rich Mavoko sasa. So tukamechi, akapenda the way ambavyo niko peace na watu, watu wananipenda na pia nafanya kitu kizuri. So hapo ndo tulipoanza kubond na yeye alipoanza shughuli zake za muziki akaniita, tukakaa chini tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilianza naye from scratch.
Ilichukua muda gani Marioo kukuamini na kufanya kuwa official dancer wake?
Hajatumia muda, ndio maana nakwambia ni mtu alikuwa yeye mimi ananiangalia before ya kuwa star. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi na mimi, na yeye pia mimi ulipofikia muda ambao yeye ndo kashakuwa anafanya muziki, nikaona ana kipaji, nikamwamini, nikanampenda kwa sababu ni mtu alikuwa ananipenda before ya mimi kuwa naye karibu. So haikuwa na ugumu wote.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana wanalalamikia ni swala la wasanii kuiga mitindo ya wasanii wa nje, especially South Africa. Hata pia nyie dancers mnalalamikiwa sana, mnachukua aina ya kucheza kutoka huko South Africa. Hiyo kwako imekaaje?
Ujue hivi vitu ni watu tu wanaongea, lakini ni vitu ambavyo vipo. Ndio maana kuna kipindi cha taarabu au kipindi cha singeli, kila mtu anataka kufanya singeli, wa Kenya wanataka kufanya singeli. Yaani kitu chochote ambacho kina trend duniani lazima watu wakifollow hicho hicho. Unanielewa? Na vizuri zaidi mradi South Africa ni Afrika, Tanzania ni Afrika, Nigeria ni Afrika. Kwa mimi kufanya kitu cha Mwafrika wenzangu ni sawa tu, hamna utofauti wote. Mbaya ningekuwa nacheza kitu cha Chris Brown, Chris Brown naye kaimba amapiano, na yeye kafuata South Africa. Ushanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kupishana navyo na ni vitu ambavyo maisha yanabadilika, hata kwenye kuvaa, kwenye staili za nywele, sio kwenye staili za, yani karibia vitu vyote. Unabidi uende na wakati, vitu vinajiupdate kila siku kila siku kila siku. So huwezi kukwepana navyo. Na mimi na feel proud kwa sababu hichi kitu nakifanya ni cha Afrika na mimi ni Mwafrika. Ndio maana kuna watu mpaka leo hawajui kama sisi ni Watanzania. Nikiwa na wanangu tulikuwa tunachezaga clip zetu na nyimbo za Kisauzi, wakina Posho, wakina Daddy Boy SK, watu wajue kama sisi ni Wabongo, wanajuaga ni wa South. Kuna clip zetu nyingi zina trend, watu wanajua sisi ni wa South kutokana na ngozi yetu ni wa Afrika. So sio kitu kibaya.
Tumeona dancer wa Zuchu sasa hivi Angel Nyigu sasa hivi amekuja na kitu ambacho anaenda let's say same, anaita dancers, anaita watu, anajifunza dancers, anajiingizia kipato. Imekuwa ni aina nyingine ya kuingizia kipato kupitia dancer career yake. Wewe kama wewe dancer wa Tanzania, mbali na kutokea kwenye nyimbo kama Marioo, unatumia jinsi gani au aina gani nyingine ya kujipatia kipato?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu navyofanya ni vingi, na mimi siangalii kujipatia kipato, mimi naangalia sisi wote kupata kipato. Na ndio maana umeona vile vitu bado hatujafikiria kufanya kwa wakati huu, tunavifanya kwa pamoja, tunashare nao kwa pamoja. So muda tena wa kumwambia mtu njoo na 5,000 nikufundishe, njoo na nini, afu mwisho wa siku akishajua kucheza anaenda wapi, anaenda kufanya kazi wapi, anapataje na hela na anafanyaje mambo yake mengine. Kwa hiyo muhimu ni kuungana. Bora kama unakuja Kama nimekwambia labda form laki, utasaini laki, utatoa laki, utakuwa na sisi, tutakufundisha michongo yote inakuja, utafanya na utaanza kujikizi. Kwa hiyo tunakupa channel na unajifunza na dance. So sisi tumeona ni nzuri kufanya hivyo. Siku ikija kutokea class tutakuja kufanya class, lakini itakuwa kwa aina nyingine. Unanielewa? Kwa ukubwa zaidi, na tutawafanyia watu ambao wana vipato. Unanielewa? Sijui aidha labda tutakuwa na class ambayo hiyo class tutakuwa tunafundisha mashule, unanielewa? Tutakuwa tunaita makampuni yana pia na sponsor hicho kitu, unanielewa pia. Kwa madansa wadogo dogo ambao wanajifunza, wao watakuwa ni watu ambao wanakuja kupata kazi kupitia kwetu, lakini sio kuwatoa hela waje kufanya kazi kwa 5,000 yake, afu mwisho wa siku hatujui tunawapeleka wapi, wanapoteza nini zao. Yes, kwa sisi plani yetu kubwa ni kuwasaidia hawa vijana wadogo madansa kwa kufuata mfumo ambao sisi tuko nao, tunajiunga nao, zeni tunawapa kazi, tunawafundisha na kazi pia tunawapa. Baadaye huko ndo itakuwa labda kuna watoto wa kishua, tutakuwa tunasajili wanafunzi labda kwa mwezi milioni 1. Kwa nini? Tuna plan ya vitu vingi. Hatuwezi kuviongea vyote sasa hivi, ila tuna plan vitu vikubwa sana mbeleni.
Umesema kwamba kuna mfumo ambao unatumia kuwafundisha watu, mfumo upi huo?
Tunajua sisi wenyewe tuna sehemu zetu za mazoezi. Kuna vijana ambao kadhaa wanatucheki ambao tuko nao, wanajua ambavyo mfumo wetu ulivyo, kwa pale ambapo wanataka kujifunza labda mimi au wanamcheki Posha, wanamcheki nani bro, So unajua sasa hivi wao ni watu ambao wanatuangalia sisi. Unanielewa? Kwa sisi hatutaki kufanya kama vitu vilivyopita. Ni kweli tutakuangalia, unastahili, una kipaji cha kweli, huyu ana kipaji cha kweli, tutakujibu DM yako, then tutakupa proposal ambayo inahusiana na sisi ili uweze kukamilisha sasa vile vitu vyote ambavyo tumekupanga, labda tunataka hichi hichi hichi. Ukikamilisha utapewa fomu, utajaza, then umeshatoboa hapo kinamna nyingine.
Yes, miongoni mwa kazi ambayo imekutambulisha, imekutoa kwenye dances, imekuleta kwenye mziki ni Sina Msosi. Hiyo ilikuwaje? Uliimba kwa sababu tushakujua sasa umehamia kwenye mziki au ulikuwa na talent before?
Talent ilikuwepo, lakini tulikuwa tunaona hatufiki pale tunapotakiwa. Watu hawatupropose vizuri, unanielewa? Ni tunaproposiwa kwa uchache. Mfano labda kama mimi CHINO, kwa sababu nina MARIOO, ni mwanangu, kwa hiyo ndo anipropose huyu CHINO ni dancer Tanzania. Tofauti na MARIOO, kuna madansa wengine wakali, hamna mtu anawapropose, wakati inatakiwa wote tuproposiwe kwa pamoja kama walivyokuwa wasanii. Unaona msanii mkali MARIOO atampost, Diamond kasaini wasanii sijui wangapi, lakini dancer anayempropose ni mmoja tu, Mose Iyobo. Kwa yule pia ndo anakuwa sasa, yeye inakuwa tunakuwa wachache. Tunatakiwa kujipropose si wenyewe, na pia hatujipropose vile ambavyo hatuproposiwi kiasi ambacho kile tunakitaka. Mimi kipindi niko dancer ulikuwa huna wazo la kuja kunifanyia interview, lakini nao nimematch kwenye muziki, umekuja kunifanyia. Kwa hiyo sisi tunapitia njia hii ili na sisi kutoboa kwenda mbele ambapo tunapataka, kwa sababu pia sisi tuna ndoto zetu. Yes.
Ulivyotoa hiyo ngoma ulikuwa unajua kabisa ngoma yako itafikia sehemu fulani. Mpaka sasa hivi unavyoona umefikia yale malengo au bado kuna kusuasua kwa kazi?
Nilichokuwa nakifikiria, nachoshukuru Mungu, tunachokifikiria ndio kinachotokea hicho hicho. Na hicho tulianza kujitambua pale ambapo tulipoanza kuwasaidia kupush ngoma za wasanii. Karibia ngoma zote sasa hivi mnadhani mkishaona ngoma tumecheza sisi ndio nini mnapata habari kwamba kuna msanii fulani kaachia nyimbo. Kwa hiyo tulianza kujitambua kupitia hapo kwamba kumbe sisi tuna uwezo wa kupropose vitu na kutambulisha kitu. Hebu tujaribu sasa kwenye kitu chetu, na kweli tumejaribu kwenye kitu chetu, imekuwa viral zaidi. Mwenyewe umeona maklipu ya kizungu, ngoma imeenda international, na nao goma la pili lizuma, kwa tunaondoka. Yes.
Tumekuona tena kwenye ngoma ya Niteke ya Alikiba. Pale hivi alitupa mkwanja kiasi gani mpaka kuchukua mtu kama wewe kuingia kwenye video yake?
Bei nilishazitaja hadi juzi hapa nilikuwa nahojiwa kwenye radio station moja kubwa sana Clouds, nilienda kuhojiwa, niliongea kwamba kinitaka mimi kama mimi 500,000, ila kuna mabrother ambao tunajuana nao 800,000 before mimi 800,000, ila kwa mabrother wakiongeongea, si unajua sisi pia tunahitaji pia bado ukaribu nao, na wao ni watu ambao pia wanahitaji, pia tunawahitaji watu support zaidi. Kwa 500,000 nafanya kwa mabrother, ila kwa mtu simjui 800,000 tunamalizana. Kwa crew kama crew sasa hapo ndo muziki wengine, kwa sababu si unajua watu wengine nao wote wazito na wana watu wao nyuma, afu sisi saa yake kila mtu ana watu wake wengi ambao wanamwangalia. Kwa hiyo hapa unaona kiasi gani sisi tuna nguvu kwa pamoja, na ndio maana imekuwa rahisi tulivyounganisha nguvu yetu kufanya vitu vyetu vinaenda kama upepo. Yes.
Ikitokea msanii mchanga anataka kufanya kazi na nyie, mtamcharge kama ulivyosema 800,000, 500,000, au mtampunguzia au hamfanyi kabisa na wasanii wachanga?
Sasa sisi asilimia nyingi ya kazi tumefanya na wasanii wachanga na tumewatambulisha wasanii wengi wachanga, ndio kama unavyoona wakina Meja, wakina Bades, sio wachanga sana, lakini ni watu ambao walikuwa katika level fulani. Kwa sisi tulivyofanya nao pia imekuwa imeongeza ukubwa, kwa sababu ni watu wanafanya vitu vikubwa, unanielewa, lakini watu wanakuwa kama bado wanafumbia fumbia macho. Kwa sisi tunachanganya nao, tunaondoka wakina Platform, wakina Lord Music, wakina Dayo, unanielewa sijui. Lakini pia kwa wasanii kabisa chipukizi, sisi wasitukimbie, ni kuongea tu. Tunaweza tukawaambia kwa pamoja labda milioni 2, milioni 1.5, kama baada ya tutia milioni 1.5 tukamaliza kila kitu, kuanzia intro ya kuachia nyimbo ile video dance mpaka video kabisa. Kwa ni mwelewano, unajua kuna fungu likitoka kubwa kwa pamoja kwa wakati mmoja linakuwa linasaidia, lakini ukitaka kumtafuta mmoja mmoja hiyo ndio itakuumiza. Yeah.
Na ulivyoachia hiyo ngoma, kuna kitu kimekuongezea au kuna kitu kimepungua kwenye career yako ya dance?
Vitu vimeongezeka vikubwa sana. Nadhani mwaka ndo kwanza umeanza na unakaribia katikati, kuna mashow makubwa yanakuja na tayari mshatuona katika show kubwa nyingi. Show yangu ya kwanza sisi tumefanya, kama mwenyewe umeona Arusha, ni international show, ni kwa mimi na Musa Kizi. Nadhani watu wengi wameona pale Instagram. Tulipiga show kubwa kuliko Msauzi mwenyewe Musa Kizi. Kwa hiyo unaona kiasi gani ambavyo imetupa faida na tulikuwa tuna impact kwa jamii, ila tu ulikuwa kitu cha kutusogeza nao kulikuwa bado hakipo. So now kama hivi tunafanya mziki, imekuwa rahisi, tuna show nyingi in short. Juzi ndio kutoka Kigamboni hapo ilikuwa so mchezo, yani noma. Kwa hiyo pia tarehe 16 tuna show yetu kama hivyo. Haya yote ni vitu ambavyo vimeingia baada ya kuachia hizi kazi mbili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tunaishi kidogo vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kuna siku ulifanya interview ukazungumzia kuhusiana na penzi la Mimi Mars pamoja na Marioo, na wewe ulisema kwamba ni kweli wana date, right?
Nilikuwa mimi kweli.
Ulikuwa wewe CHINO.
Unajua kuna muda nakuaga nikikaa na wanangu kuna moshi fulani ukiniingiaga una vitu vyao kifanya akili yangu nakuwa so mimi kwa inawezekana, lakini wale ninachotambua ni watu ambao wako karibu kila siku, wanakutana, wako pamoja, ni marafiki wazuri. Nadhani kama kuna vingine vyovyote vinaendelea na ruhusu nyenyewe ni binadamu, haraka hapa village pale, chunguzeni, wafuatilieni nyuma nyuma, mtapata jibu sahihi kuliko kuniuliza mimi hapa.
Unadhani kwa nini scandal imekuwa kwa Mimi Mars na Marioo na sio Mimi Mars let's say na Diamond ambao picha zilionekanaga wakiwa swimming? Kwa nini Mimi Mars na Marioo?
Tatizo lilikuja kwamba Mimi Mars alikuwa anataka kujifunza kuogelea. Sasa Toto Badi kuogelea hawezi, umeona, na aliogopa kuniambia mimi nimfundishe rafiki yake kuogelea. Sasa nilivyoona amedelay kipindi Toto Badi ana delay kumfundisha kuogelea, ikabidi ile bidada aende kujifunza kule, kwa sababu unajua kwa blaza kuna swimming kubwa sana na vijana wako wengi ambao kuogelea. Kwa baada hapo ndo mzee akachukua apartment, nikaanza kumfundisha naye kuogelea Mikocheni hapo. So sasa hivi anajua kuogelea, anamfundisha na Mimi Mars, ndio maana haendi tena kule. Kwa hiyo ni hiyo.
Na kwenye ngoma yake alisema kwamba naye ataweka swimming pool kwake. Mpaka sasa hivi kwa Marioo kuna swimming pool au?
Nyumba anajenga, ana nyumba anajenga Ununio kule. Ina swimming pia, anapokaa kuna swimming. Kwa hiyo ndio maana nikwambia nilianza kumfundisha. Yaani baada ya ile tukio mimi akahamia Mikocheni, kuna swimming chini, nikaanza kumfundisha kuogelea. Mzee sasa hivi anaogelea sana kama samaki. Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi sasa hivi tena, madam umuoni kule rafiki yake kipenzi, umuoni tena kule kwa blaza kujifunza kuogelea, kwa sababu swimming lipo na mzee anajua kuogelea sasa hivi.
Okay, na kitu ambacho sasa hivi kina trend sana ni kuhusiana na issue ya Soulja Boy pamoja na WIZKID, ambapo WIZKID miaka takriban 12 ya nyuma aliweza kumdiss Soulja Boy. Hiyo tweet imeweza kujibiwa jana na Soulja Boy kwamba WIZKID ulikuwa unaniita mimi kwamba sijui kuimba. Sasa hivi unaona mafanikio ambayo nimepata. Wewe kuna comment ambayo nyuma ulipataga ikakudisappoint hadi ukatamani labda leo hii ungekuwepo umjibu kama huyo mtu aliyekudisappoint angekuwa star?
Kiukweli watu waliongea vitu vibaya ni wengi, lakini kwenye maisha yangu naona bora zaidi kusamehe, Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu angekuwa ndio yeye au hilo neno limenilostisha na maana nisingefika hapa. Kwa hiyo haina haja ya kumhukumu huyo mtu au kuendelea kumweka moyoni, kwa sababu alichokifikiria yeye hakijafanikiwa, ila nilichokiamini mimi kwa Mwenyezi Mungu ndo kimefanikiwa na mpaka leo niko hapa. Ila pia WIZKID ni mtu ambaye nampenda sana. Soulja Boy nitakuja nimtimbie kwa sababu Soulja Boy ana masiala, anamzingua mtu ambaye mimi namkubali sana WIZKID, na nimeanza kuwasiliana naye muda mrefu sana Wiz. Kwa hiyo Soulja Boy mimi nitamtwangia simu kwa sababu pia amenifollow Instagram. Soulja Boy, kiukweli ulichokifanya sijakipenda. WIZKID ni mtu ambaye mimi namkubali kinoma kinoma, na ni mtu ambaye kafanya mapinduzi makubwa kwa muziki wa Afrika, au vipi bwana, kupenya kule bila kolabo ya msanii yoyote wa nje. Kwa hiyo umeona mpaka sasa hivi Soulja Boy mwanzo wa kumjibu, kaja kumjibu sasa hivi kajua kabisa kama sasa hivi WIZKID yuko katika nafasi ambayo ni lazima amjibu, ni star kuliko hata Soulja Boy. So unanielewa? Kwa hiyo ndio maana umeona ana deserve sasa hivi kumjibu, kamjibu. Unajua Marekani nao wanakuwaga na dharau za kijinga. Au unaweza kukuta demu wa Soulja Boy kam DM hapo WIZKID kwa kamind. Kwa vitu kama hivyo, ila WIZKID ni mtu mwingine kabisa ambaye kafanya mapinduzi makubwa sana katika muziki wa Afrika pia na kuwapa nguvu wasanii wengine wengi kuweza kusubutu. Sasa hivi wazungu wamekuwa kama karanga kwetu, yani Fireboy ana ngoma na nani, yani imekuwa tayari hawana tena thamani kama ile ambayo tulikuwa tunaifikiria sisi zamani. So hiyo kazi ya WIZKID na mablaki wengine, mablaza wengine mablaki. Yeah, so tuombe mazuri tu, tuombe mazuri.
Umesema ulimcheki WIZKID, aliweza kujibu au?
Sasa Wiz si alikuja hapa, alikuwa anakuja hapa show za Mwanza Fiesta, mimi niko naye pembeni. Kwa hiyo ni brother wengi tu wanakuja, akasema unajua sisi mwaga hamji kutuuliza wala hamtaki kuangalia DM zetu, ila sisi tunachati sometime na watu wakubwa sana. Sema nyinyi mnakuwa hamwezi kufahamu. Na sisi hatutaki kuwafahamisha kwa sababu hamtaki kufahamu. Kwa hiyo ila wewe tambua sisi tunachat karibia na wasanii wote wakubwa kuanzia Nigeria mpaka mbele. Unajua kitu chetu tunachokifanya sisi ni rahisi kukua na connect na watu, connection na watu. Kwa wewe elewa hilo, sisi tunakutana karibia kila siku, wanakuja elementi wapi, wanaona tunapanda, wanakubali, wanachukua namba wenyewe, tunawasiliana nao. Kwa hiyo ni vitu vingi tunavyo. Ndio maana nakwambia ni tumuombe Mwenyezi Mungu, mtaona tu, mimi mtashangaa tu makolabo kama ilivyoanza Masina Msosi, muona yametoboa clip za kizungu nyingi. Mtaona tu makolabo mengine makubwa anakuja, tunaondoka. Afu sisi ndio tutakuwa watu ambao pengine tutaacha legacy kubwa sana tofauti na nyinyi ambao mmetufikiria, kwa sababu muda mrefu tulikuwa tuko nyuma, muda mrefu tuko nyuma nyuma. Nao tunataka na sisi tutengeneze mazingira yetu tuweze kusaidiana na dancers wenzetu wengine wote. Yeah.
Umetaja watu ambao wanafanya collab nje ni pamoja na kina WIZKID, kina Burna Boy, wote wanatokea Nigeria. Kwa nini isiwe kwa Diamond, Alikiba, MARIOO, yani wasanii kutoka Tanzania wafanye collab nyingi sana nchini Marekani na inakuwa tu kila siku Nigeria?
Sasa unajua hivyo vitu ndio ninavyokuambia, ndio maana tumewataja hapo kwa maana kubwa, kwa sababu ndio ukweli uliopo. Wale wenzetu wameweza kumove kwa kiasi kikubwa tofauti na sisi tuko wachache sana kufika zile level. Si unanielewa? Na za sababu hatuwezi kuziongea kwa sababu sisi hatuzifahamu, ni za wao wakubwa wenyewe wanajua kwa nini wao wamekuwa wachache, wenzao wamekuwa wengi. Kwa inapaswa zaidi ya maswali uje kuwauliza wenyewe, siku ukiwa nao wenyewe ndio waulize, bwana MARIOO, kwa nini nyinyi mko wachache wenzenu wako wengi? Sisi hatujafikia ukubwa huo wa kujibu vitu vya wakubwa namna hiyo, sio tukapigwa tukafukuzwa kazi. Ni hivyo.
Naomba uniachie kapela kidogo ya ngoma ya Sina Msosi.
Hapo ndio isikia hapo Chicago hapo. I swear kuna joto, I swear. Ish, I swear. So kitoto, I swear. I swear. Kuna joto, I swear. Bongo kuna joto kweli, si unajua? Kwa Sina Msosi, link kwa bio, Zuma link kwa bio. Nao tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa trending namba 26. Kusa katushusha na mwezie nani Kontawa na blaza nani na blaza Tunda. Tuna mind tutakutana mtaani tarehe 16 tumsikose pale Small Planet. Yeah.
Nashukuru kwa muda wako, CHINO.
Asante sana dadangu, asante sana. Mungu akubariki.
Amin. Oh yes, na huyo alikuwa CHINO, watu wengi sana wanamfahamu kama dansa wa MARIOO, lakini pia mbali na dansa wa MARIOO pia ameachia ngoma. Kwa sasa hivi tunamjua kama dancer versus msanii wa Bongo Flava. Okay, it's your girl the Golden Queen back in the days, but now you can call me as Vee Montanna. Hii ni B Trending, of course. Check out at my Instagram account at official Vee Montana. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at BUBOrank TV. Director G Love ametisha kinoma noma nyuma ya kamera. I'm out.